Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanza uchimbaji wa visima 52 katika halmashauri 8 za mkoa wa Tabora ili kuwezesha wakulima wa maeneo hayo kuacha kulima kilimo cha mazoea ya kutegemea msimu wa mvua na kujikita katika kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Akizungumza katika uzinduzi wa uchimbaji wa visima hivyo katika kijiji cha Chamigua kwa niaba ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, Katibu Tawala wa Nzega Mjini Bi Winifrida Funto amesema dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza nguvu katika kilimo cha umwagiliaji ni kuinua uchumi wa wakulima wadogo na kuongeza usalama wa chakula hapa nchini. Katika kijiji hicho cha Migua, visima vitakavyochimbwa vitamwagilia zaidi ya ekari 1590 na kuwafikia wakulima 1567 ambao wengi wao wamekuwa wakitegemea mvua kwa ajili ya kilimo.
Mkoa wa Tabora, mradi huu utatekelezwa na kukamilika kwa muda wa siku 21 kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Jumla ya visima virefu 52 vitachimbwa katika halmashauri 8 za wilaya katika mkoa wa Tabora, ikiwemo Nzega mji katika kata ya Migua, kitongoji cha Shanemba hapa tulipo. Visima hivi vinatarajiwa kumwagilia eneo lenye ukubwa wa ekari 1590 ambazo zitawanufaisha wananchi zaidi ya 1567, ambapo miongoni mwao wanajishughulisha na kilimo cha kutegemea mvua. Mradi huu unakwenda kuzalisha ajira za kudumu, kuleta fursa za kibiashara kwa wananchi wa eneo hili, kuongeza tija ya uzalishaji ambayo itahakikisha usalama wa chakula na kupelekea kuinua kipato na kukuza uchumi wa mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kuendelea kuipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha sekta ya umwagiliaji mkoani Tabora na Tanzania kwa ujumla. Ndugu wananchi, serikali imejizatiti kuboresha sekta ya kilimo ili kuleta tija na kuongeza mapato kwa mkulima, halmashauri na taifa kwa ujumla. Miongoni mwa maboresho hayo ni pamoja na kuboresha huduma za ugani, uchimbaji wa visima virefu vya umwagiliaji, ukarabati na kujenga miradi mipya ya umwagiliaji, upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo na masoko ambapo wakulima kwa sasa watanufaika na bei nzuri za mazao.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kaimu mkurugenzi wa uendelezaji teknolojia Mhandisi Naomi Mcharo amewaasa wananchi hao kulinda vifaa vinavyotumika katika uchimbaji wa visima hivyo.
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumepewa jukumu la kuchimba visima 67,000 nchi nzima, na kwa mkoa wa Tabora kama mlivyosikia, tunaanza awamu ya kwanza visima 52. Naombeni tushangilie Mheshimiwa Rais. Hivi visima 52 ni awamu ya kwanza. Tumeona sisi tuanze awamu ya kwanza kwa visima hivi 52 mkoa wa Tabora, lakini kwa mapokezi haya mliotupa leo, kwa kweli tutarudi haraka sana. Tutarudi haraka sana kwa awamu ya pili. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa kazi hii. Ninachowaomba wakulima na wananchi wote wa mkoa wa Tabora na wananchi wote wa vijiji, hasa kijiji cha Migua ambapo tumeanza, naomba muipe timu hii ushirikiano, hasa eneo la ulinzi. Mitambo italala hapa takribani siku mbili siku tatu. Muipe ushirikiano timu hii ili tuweze kukamilisha kazi hii kwa wakati. Kwa mkoa wa Tabora tumeleta mitambo 8. Hapa iko mitambo 5, mitambo mitatu ipo njiani inakuja. Na kwa wilaya ya Nzega tunaacha mitambo miwili na mitambo mingine mmoja mmoja kila wilaya. Tunaamini kabisa kwa muda wa siku 21 tutakamilisha hii awamu ya kwanza ya visima hivi 52 ili tuende tukaidumie wananchi wa mikoa mingine.
Kazi ambazo zitafanyika kupitia mradi huu. Kazi ambazo zitafanyika, moja ni uchimbaji wa kisima 52 ambavyo havitazidi urefu mita 250. Lakini pia baada ya kuvichimba Watashusha mabomba katika kisima na baadaye wataweka kokoto kuzunguka yale mabomba na kisha watasafisha kisima na kupima uwezo wa kisima na mwisho kuweka mpira na tanki kwa ajili ya kupeleka maji shambani. Baada ya kukamilika kwa mradi huu kutawanufaisha wananchi zaidi 1567 katika mkoa wa Tabora. Mradi huu utainua uchumi wa mkulima mmoja mmoja na kuongeza usalama wa chakula katika halmashauri ya wilaya zote za mkoa wa Tabora. Hivyo niwasihi wananchi wote wa maeneo ambapo mradi unatekelezwa kulinda miundombinu yote ambayo serikali inaweka katika eneo yao.
Mradi huo ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kuongeza uzalishaji wa kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030 na ni ushahidi wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuleta mageuzi ya kweli katika sekta ya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji. Rajab Mkiwa, Moka Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.